بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. يا معشر المسلمين عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه، بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر. يقول الله سبحانه وتعالى: ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. فيا عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa ta'ala kwa kuyafanya yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, يقول الله سبحانه وتعالى، anasema Allah subhanahu wa ta'ala: ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله, na katika watu yupo yule ambaye anayeiuza nafsi yake kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu raufun bil ibad, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole kwa waja. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala aliiteremsha pale ambapo aliposlimu sahabiyul jalil Suhaib ibn Sinan ar-Rumi radiyallahu ta'ala anhu, kama anavyotuelezea al-Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake cha Fadailu as-Sahaba. Anasema rahimahullahu ta'ala katika hadithi ambayo ameisimulia kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, lamma aslama Suhaib ibn Sinan, pindi pale ambapo aliposlimu Suhaib radhiyallahu ta'ala anhu, wa arada alhijrata, na akataka kuhama, kwa sababu alislimu katika mji wa Makka. Baada ya kuslimu akataka ahame pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mana'ahu an-nasu an yuhajira bimalihi, walimzuilia watu wa Makka kuhama pamoja na mali zake alizokuwa nazo Suhaib ibn Sinan ar-Rumi radiyallahu ta'ala anhu. Qala Suhaib, Suhaib anatuelezea, lamma aradtu alhijrata ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam, pale ambapo nilipotaka kuhama kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuelekea katika mji wa Madina. Qalat li Quraish, Maquraishi walinambia mimi, ya Suhaib, ewe Suhaib, qadimta ilaina wala mala laka, ulikuja kwetu sisi ewe Suhaib hali ya kuwa hauna mali. Watakhruju anta wa maluk, na hivi sasa unataka kutoka pamoja na mali zako. Wallahi la yakunu dhalika abada, tunaapa kwa Allah haliwezekani hilo milele, kwamba ulikuja kwetu sisi tukakupokea hali ya kuwa hauna mali ewe Suhaib. Leo hii tayari una mali, unataka sasa kuondoka katika mji wa Makka ukamfuata Muhammad huko anapokwenda, unaondoka na mali ambazo umezipata ndani ya mji wetu. Wallahi la yakunu dhalika abada, ewe Suhaib, tunaapa kwa Allah hilo haliwezekani milele. Faqala Suhaib radiyallahu ta'ala anhu, basi Suhaib akawaambia wao kama anavyosema, faqultu lahum, mimi nikawaambia Makuraish, araaitum in dafa'tu ilaykum mali, hivi mnaonaje nyinyi lau ikiwa mimi nitakupeni mali zangu zote, mali zangu zote nikakupeni nyinyi, atakhulluna anni, je, mtaniachia? Mtaniacha mimi niondoke pamoja na mtume wa Allah? Mtaniacha mimi niondoke niende kwa mtume wa Allah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam? Qalu na'am, Makuraishi wakasema ndio, tutakuachia ewe Suhaib lau utaziacha mali zako. Faqala Suhaib radiyallahu ta'ala anhu, Suhaib anasema fadafa'tum ilayhim mali, mimi nikawaachia mali zangu zote nikawapatia Makuraish kwa ajili ya kuondoka kuelekea kwa mtume wa Allah, ibtighaa mardhati llah, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikaondoka nikaelekea, mimi nikazitoa mali zangu kwa ajili ya kwenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuondoka, baada ya kuzitoa mali zangu kwenda kwa ajili ya mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Suhaib, fa kharajtu, basi mimi nikatoka, faqadimtu almadinata, basi nikaenda Madina kwa ajili ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi jambo hili alilofanya Suhaib Ar-Rumi radhiyallahu ta'ala anhu likamfikia hilo mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumfikia mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala alayhi salatu wassalam, basi mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, rabiha Suhaib, rabiha Suhaib, rabiha Suhaib, amepata faida Suhaib, amepata faida Suhaib, amepata faida Suhaib, kuzitoa mali zake kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Fanazalat hadhihi alaya, basi aya hii ikateremka, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah, na katika watu wapo wale ambao walioziuza nafsi zao kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Thumma kana faqira, kisha Suhaib baada ya kuwa amekuwa ni tajiri akawa sasa ni maskini. Lidhalika wasafa Allah subhanahu wa ta'ala almuhajirin, na kwa sababu hii ya muhajirun akiwemo katika hao Suhaib walipotoa mali zao kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu Suhaib pamoja na masahaba wa kimuhajirin wote waliohama kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawasifu Allah subhanahu wa ta'ala lilfuqara'i almuhajirin, kwa mafakiri wa kimuhajirina. Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu muhajirin kwa sifa ya ufakiri. Kwa sababu gani? Alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, walitoka katika majumba yao na wakazitoa mali zao kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Faya ibadallah, aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ilishuka kwa sahaba huyu ambaye wakati huo inateremka hii aya, kana faqiran, alikuwa tayari ni maskini, lakini alitoa mali zake, aliiuza nafsi yake kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akampa bishara maskini huyu, sahaba huyu, kwa sababu ya kile alichokifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Faya ibadallah, aya hii wakaitumia wanachuoni katika kuwapa bishara njema alfuqara walmasakin, mafakiri pamoja na maskini ambao wako tayari kwa ajili ya jambo la dini ya Allah, wako tayari kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na umaskini wao, pamoja na ufakiri wao. يقول النبي صلى الله عليه وسلم مما روى الإمام البخاري رحمه الله تعالى من حديث عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه، أنا سمى متوم صلى الله عليه وسلم ويالي أن تولزي الإمام البخاري katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittala'tu fil jannati fara'aytu akthara ahliha alfuqara, mimi niliangalia katika pepo ya Allah, basi nikawaona wengi wa watu wa peponi ni mafakiri, wengi wa watu wa peponi ni masakini, wale ambao hawakuwa na mali lakini walijitoa katika jambo la dini ya Allah, kuzitekeleza ibada za Allah, wala jambo lao la ufakiri halikuwarudisha nyuma katika kuzitekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ahli alilmi, wanasema wanachuoni kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema falfuqara'u aktharu ahli aljanna, basi mafakiri ndio wengi wa watu wa peponi. Wengi wa watu wa peponi ni mafakiri, wale ambao hawakuwa na chochote duniani lakini waliridhika na wakatosheka. Wengi wa watu wa peponi ni mafakiri na masakini. Kisha wakasema rahmatullahi ta'ala alaihim, falfuqara'u falfaqru, basi ufakiri laisa alladhi adkhalahum fil janna, sio ule ambao uliwaingiza wao katika pepo ya Allah. Alfaqru laysa alladhi adkhalahum fil janna, ufakiri umaskini sio ule ambao uliwaingiza wao katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inma adkhalahum Allah fil jannati, hakika aliwaingiza Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo yake tabaraka wa ta'ala, bisalahihim, kwa sababu ya kutengamaa kwao, wa sabrihim ma'al faqri, na kule kusubiri kwao katika hali ya ufakiri. Wanasubiri, hawamshirikishi Allah, hawamuasi Allah, na hali zao za umaskini na hali zao ngumu na hali zao duni, lakini hawamuasi Allah. Wanasubiri katika hali zao za umaskini, katika hali zao duni, wapo katika subra. Waridhahum biqada'i llahi wa qadrihi, na kule kuridhia kwao hukumu ya Allah Kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wao kuwa ni mafakiri na ameshawakadiria Allah kuwa wao ni mafakiri, kuwa wao ni mafukara na masakini, kwamba wamesharidhika tayari, wamesharidhika na hali yao. Hili jambo ndilo ambalo likawaingiza wao katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wakasema walaysa alfaqir, na wala si kwamba maskini kwamba ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali yoyote tu atakayokuwa nayo, anamwasi Allah, anamshirikisha Allah, analifanya lile ambalo yeye linamridhisha katika nafsi yake katika kutafuta utajiri kwa namna yoyote ile. Anaona njia hii kwangu mimi ndiyo salama ya kupata utajiri, hata kama atamshirikisha Allah. Hasha wa kalla, si kwa hali katika namna kama hiyo, bali katika ile hali ambayo yamridhisha Allah, katika ile hali ambayo anaridhia katika kubakia katika hali yake. Aqulu ma tasma'un astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika jambo la kuridhia hali ya ufakiri na umaskini ambao amekujalia Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hili ni jambo tukufu inda Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili la kuridhia hali uliyokuwa nayo ya umaskini na ufakiri, na ukafanya juhudi za kibinadamu ambazo si katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na bado ukabakia katika hali yako hiyo hiyo ya ufakiri, jambo hili lamridhisha zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea habari za ahlul jahiliya. Kana ahlul jahiliya, wanasema wanachuoni kwamba walikuwa watu wa jahiliya katika zama za jahiliya, la yuwarithuna albanat, hawarithishi watoto wao wa kike. Wa kana ahaduhum, na alikuwa mmoja wao, rubbama qatala ibnatahu lialla takthura ailatuhu, huenda mmoja katika wao, katika watu wa jahiliya, akamuua mtoto wake wa kike ili kwamba familia yake isiwe kubwa, kwa sababu anaogopa umaskini. Anaua mtoto wake kwa sababu anaogopa umaskini. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala naha an dhalik, sasa akalikataza jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Allah tabaraka wa ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqtulu awladakum, na wala msiwaue watoto wenu, wala msiwaue watoto wenu, khashyata imlaq, kwa sababu ya kuogopa umaskini. Isiwe sababu Allah jalla wa ala amekuruzuku watoto ukawachukia watoto wako, ukaichukia familia yako, ukachukia kuzaa kwa sababu unaogopa umaskini. Usiwaue watoto, usiwachukie watoto kwa sababu ya kuogopa umaskini. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi ndio ambao tunawapa wao riziki na sisi ndio ambao tunakupeni nyinyi riziki. Msiwaue watoto wenu wala msiwachukie watoto wenu. Inna qatlahum, hakika kuwaua watoto wenu, jambo hilo hakika limekuwa ni kosa kubwa sana, khitan kabira, kosa kubwa sana kumuua mtoto kwa sababu ya umaskini. Jambo hilo ni kosa kubwa sana. Katika kuua kunaanzia katika kuchukia. Unaanza kuchukia, unaingia katika ngazi ya kuua kwa sababu unaogopa umaskini, unamchukia mtoto, unachukia mtoto wa kike, unahisi kwamba sasa huu ni umaskini, unaingia ndani ya nyumba yangu. Jambo hilo amelikataza Allah, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutoa riziki subhanahu wa ta'ala. Rawa al-Imam at-Tirmidhi rahmatullahi ta'ala alayhi Min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anatuelezea al-Imam Tirmidhi rahimahullah katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anasema qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam 'inda Aisha, alisema maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele ya Aisha, hali ya kuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ahyini miskina, ewe Allah nihuishe mimi hali ya kuwa ni maskini. Allahumma amitni miskina, ewe Allah nifishe mimi hali ya kuwa ni maskini. Allahumma uhshurni ma'a zumrati almasakin yawm alqiyama, ewe Allah ni uhshurni, nikusanye mimi pamoja na kundi la maskini siku ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amkusanye pamoja na maskini siku ya kiyama. Aisha akashtuka, lima ya Rasulullah? Aisha anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini ewe Mtume wa Allah umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akufufue pamoja na maskini siku ya kiyama, akukusanye pamoja na maskini? Tena akatumia neno kundi la maskini, kwamba mimi nikusanye pamoja na kundi la maskini siku ya kiyama. Kwa nini ewe Mtume wa Allah unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akukusanye pamoja na maskini siku ya kiyama? Faqala alayhi salatu wassalam, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Aisha, ewe Aisha, fa innal fuqara, kwa hakika maskini, masakin, au fa innal masakin, kwa hakika maskini, humul ladhina yadkhuluna aljannata qabla aghniyaihim, kwa sababu maskini ndio watu wa mwanzo ambao watakaoingia katika pepo ya Allah kabla ya matajiri zao. Sasa mimi ninamwomba Allah anikusanye pamoja na maskini, ili itakapokuja amri ya Allah kuingia katika pepo ya Allah, basi mimi niwe katika kundi hilo, niwe wa mwanzo kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamwambia, ya Aisha, ewe Aisha, la turaddi almiskin, la turaddi almiskin, la turaddi almasakin, ewe Aisha usiwarejeshe maskini, walau bishiqqi tamratin, hata kwa kipande tu cha tende wape maskini, toa pale ambapo utakapokuwa nacho. Ewe Aisha, wape maskini wale ambao wenye haja, wape hata kwa kipande cha tende. Kisha akamwambia tena, ya Aisha, ewe Aisha, ewe Aisha, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahibbil masakin, wapende maskini, waqarribi ilaihim, na wakurubishe hao maskini kwako wewe, kuwa karibu nao hao maskini. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yuqarribuki yawm al-qiyamah, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakukurubisha na wewe siku ya kiyama, kwa sababu ya kuwapenda maskini, kwa sababu ya kuwa karibu na maskini. Na haya ni maneno ambayo naqulu lilaghniya, tunawaambia matajiri wale ambao wanajiliwa na masakini, wanajiliwa na wale wenye haja. Pale ambapo anapokujilia mwenye haja, usimrejeshe na haja yake kwa sababu unacho, usimrejeshe na haja yake hali ya kuwa unacho. Usimrejeshe mwenye haja atakapokuomba kwa sababu ya mambo yako, kwa sababu ya shughuli zako, na unacho cha kumpa, na unajua huyu hali yake ni duni, ana haja ya kusaidiwa, mpe, mpe. Kuwa karibu na masakini, wapeni maskini, wasaidieni maskini, wasaidieni wale wenye haja, basi atakusaidieni Allah. Bali utakapojikurubisha kwa maskini na usipojitenga nao na ukawa nao karibu, basi atakukurubisha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina rabbana innaka ra'ufur rahim. Amin. Qumu ila salatikum.